Wakati hivi sasa kukiwa na malalamiko kila kona kuhusiana na watu kutokuwa na tabia kujisomea vitabu, huku jamii kubwa ya watu wakionekana kupumbazwa kwa kutumia sana mitandao ya kijamii. Inashangaza kuona kuwa jambo kama hili liliwahi kutokea miaka ya karne ya 18 huko barani Ulaya, ambapo ilikuwa ni tofauti na hivi sasa, kwani wakati huo watu walikuwa wanasoma sana vitabu kiasi kwamba kukawa na hofu juu ya tabia hiyo kuonekana ni addiction au uraibu. Hivyo wataalam mbalimbali wa wakati huo wakaanza kuwaonya watu juu ya kusoma vitabu kupitiliza, na wakaanza kuitambua tabia hiyo kama ugonjwa, na wakaupa majina mbalimbali kama vile reading rage, reading lust, reading fever au reading mania. Na baada ya kipindi fulani wakaanza kuutambua ugonjwa huo kama ugonjwa wa mlipuko, yaani kama ilivyo ugonjwa wa Uviko 19 sasa hivi. Matokeo yake inadaiwa kuwa watu walianza kuwa na tabia za ajabu ajabu, japo si mbaya sana. Je, unadhani ugonjwa huu ulikuwa na madhara makubwa kama ilivyo matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii hivi sasa? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.